Kiburi tunapa Morrison ndo anapa kiburi, sio Morrison peke yake.
Wachezaji kwa jumla wa Yanga wanatupa jeuri.
Wachezaji wote kiujumla tuko vizuri.
Sisi tuko vizuri
Kwanza mimi jeuri ya kwanza naitoa kwa kochi wangu, kocha ambaye wa viungo. Yanga ina pumzi, Yanga ina stamina, Yanga inacheza mpira wenye burudani, Yanga wanajua kucheza mpira kama Barcelona, Yanga wanajua kucheza mpira wa show.
sana kama Barcelona.
Kama mtu kuna mtu sasa hivi anaitwa yule, mimi namuita jina lake, namuita Jet Li. Siwezi kumuita tena Morrison kwa sababu yule ni fundi. Mtu anacheza mpira anadanda kwenye juu kama Zinedine Zidane bwana.
Hatujai kuona wewe. Kiukweli Tanzania tulimisi.
Vipi mimi sijawahi kuona tangia nizaliwe.
Tulimisi Tanzania.
Hii Yanga jamani, mimi nashangaa. Wewe Morrison ulikuwa wapi? Muda mwingi ulifanya nini? Ungekuja Yanga muda wote. Aisee, wewe unajua kama Jet Li mwanangu. Yaani kule kulifanyia hivi.
Fundi. Yaani Morrison ni fundi.
Alafu kule wapi? Kule Singida baba ilikuwa hatari. Sisi tunasemaje?
Na uwanja mbovu hapo.
Simba tunamtaka muda wote sisi aje.
Yanga sio kushindana na Simba.
Kivyovyote vile.
Hakuna kitu kama hiko.
Hakuna Deo Kanda mbovu yule.
Wewe umemwona wapi?
Deo Kanda anaukimbia mpira.
Anakimbia mpira.
Yule umeona yule Morrison. Morrison anamfuata beki.
Bernardo Morrison.
Yule anamfuata anamtisha. Uliangalia mechi baina ya Yanga na Singida? Mimi niko pale Singida. Alimgongesha beki. Papa ikarudi. Beki mama akatoa bonge la cross.
Kama Jet Li.
Kama baba unaniambia takataka zile mtoto wa Deo Kanda.
Yaani Yanga imetimia.
Yule si takataka yule.
Huko kamati ya ulinzi unamkuta Lamine Moro.
Yule fundi, yaani yule ni fundi. Mtu kama Haruna Niyonzima Fabregas, una Mois, una Mapinduzi Balama, hii kipenseli jamani, au ni mtu mwandiko.
Achana naye mtoto wa Kisenyi. Ui. Kipenseli iko. Kimemfanya mtu kaonekana mbovu.
Pale mbele una Yikpe. Una mtu kama David Molinga. Nyuma kule kuna mtu ambaye mwenye mbavu kama kipindi kile tuna beki wetu, namkumbuka beki wetu alikuwa nani?
Waziri wa ulinzi huyo. Vincent Bossou, Vincent Bossou.
Vincent Bossou.
Sasa kuna waziri wa ulinzi.
Mbavu zote unapita wapi wewe? Na ubingwa anachukua.
Kabisa. Sio matumaini, Yanga bingwa kaka.
Labda watoe hela zao, sasa wameweza kutoa hela kwa marefari. Jana amebeba, umeona hii? Umeona hiyo? Umeona hii? Hii mbeleko ya Simba jana alivyobebwa. Sawa, wamenyimwa goli la wazi, wakasema offside. Simba kata ile goli pata ile kwa offside, lakini wamesema goli.
Goli la offside kabisa. Kubwa zima linafunga magoli offside.
La wao wamesema sio goli. Fuadi anafuatana na watu wawili, anakabwa na mabeki wawili. Wanamuingiza ndani ya boksi, wanasema sio penalti. Hayo yote tunaacha.
Kipa na mpira kwenye eneo lake.
Unaambia faulo.
Kipa na mpira na eneo lake.
Hii nao waandishi mtusaidie ni nini?
Kipa anajidai. Na mtu anakuja anakanyagwa.
Waandishi mtusaidie jamani, ni nini?
Anakanyagwa hivi. Watu wanasema eti faulu ipigwe upande wa Prison, wa nani wa nani?
Tuambieni wewe, tuambieni waandishi. Wanani wana mwadui.
Mwadui. Sasa sio mpira.
Eti anataka kisasi eti.
Mpira hebu niambie kosa gani kwa Yanga? Kosa lipi? Sawa kwa nani, kwa Jafari Mohamed. Watu wanabika oh sijui nini penalty, kwambia ile sio penalty. Ile uko nje eneo la mwisho.
Leo sisi haina kubebwa babu.
Sasa hatujabeba sehemu aina yote. Sisi Yanga tubaki kwa Yanga na mpira tunaujua. Morris oye, kama mtu anampenda Morris piga makelele.
Fundi Bernardo. Bernard Morrison.
Bye Krishna.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.